Naweza nikasema kwamba mwenzangu yeye yuko ndio yale anayesemea. Yeye akawa serious zaidi. Yeah. Kwa hiyo haya mambo ya utani, ndio maana kwamba utani una kikomo na utani ukizidi mtu akiamua serious inakuwa ni sheria. Yeah. Yeah.
Mchungaji, nataka tuende hapa sasa. Nyuki wa Tabora bwana, wanasema wao wanafukuzisha kocha. Kila timu wanayokutana nayo basi kocha jiandae kutimuliwa.
Wala hawajajua. Hawajajua.
Kwa nini?
Wale kwanza ni wageni kwenye mpira.
Na wanasema wanataka ubingwa.
Hapana, yule ni mgeni wa mpira. Hajajua. Na ajui anachozungumza. Asifikiri kuifunga Yanga ndio mwisho wa Yanga. Asifikiri labda timu hizo zifunga ndio mwisho wake, kwamba ziweze hata kufanya makubwa. Hiyo kwamba ndio mwisho.
Kamfunga Yanga, Big Stars, kamfunga leo KMC.
Hiyo nasema hivi, hiyo sio issue. Hiyo bado sio issue bado. Kuna watu walikuja kama Mbeya City hapa. Mpaka tukasema Mbeya City anachukua ubingwa, ubingwa alibeba. Hakuna timu ilikuja kwa nguvu kama Mbeya City. Kwa hiyo zile ni nguvu tu ambazo zina mwisho wake. Sio mtu wa kumjadili sana kwa sababu ni mtu ambaye anazungumza yeye hajui mambo ya mbele. Simba na Yanga ni habari nyingine. Wao labda hawajawa serious, wakiwa serious na mambo yao, wao utawafunga na ubingwa wanachukua vile vile. Kwa hiyo yule anazungumza tu kwa sababu ya kutokujua, labda ile furaha bado kuifunga KMC, labda ile furaha kuifunga Yanga, labda hivyo. Na bado anakuambia ataifunga Simba, yeye sitegemea ataifunga Simba.
Anasema bwana msemaji wao.
Na hajajua kwamba hivi vitu vinaenda na upepo. Huu upepo wa mwaka huu ni Simba. Simba ndio upepo wake mwaka huu. Upepo wa Yanga kipindi kile, kila analolifanya. Kila analolifanya Yanga ilikuwa ni nzuri. Kila anachokifanya, yaani nakwambia hata wachezaji mmoja mmoja walikuwa wanaingizwa ambao hata kwa reserve. Wanachofanya inakubalika. Maana yake nini? Ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwamba chochote unachofanya kinakubali.
Kwa Simba hiyo.
Ya, kwa Yanga mwaka jana, mwaka juzi. Ya. Mwaka huu upepo umebarika. Kila anachofanya Simba kinakubalika. Na ukiangalia Simba Sports Club unaweza kusema nyuma kuna nguvu ipo. Ukiangalia mechi ya goli moja ya Mashujaa, ukiangalia mechi aliyocheza na Pamba, angalia magoli yanayofunga, kwamba kuna Mungu hapa, kuna kitu hapa. Ukiangalia mechi ya jana, ya juzi waliocheza ya kimataifa, ni kama goli moja lakini ndo anaondoka hivyo. Ni kama goli moja ndo anaondoka hivyo. Ni kama goli moja ndo anakwenda. Point tatu anabeba hivyo. Maana yake nini? Huu ni mwaka wa Simba. Wewe sasa hivi wachezaji wa Simba ndio wanaimbwa zaidi. Oh, Ahoua. Oh, Mavambo. Oh, sijui kwa sababu leo katika kikosi bora cha CAF cha kombe la shirikisho Hamza yupo. Na ndio kwa mara ya kwanza amekuja Simba na ameingia kwenye beki bora ni kikosi cha CAF yupo cha kombe la shirikisho. Maana yake nini? Simba wataimbwa sana. Alafu Simba bado anaendelea kusajili. Sijajua Mo kachafukwa na kitu gani. Yaani Simba wanacheza ligi inaendelea huko anazidi kuleta watu. Hivi utegemea kwamba Ateba alikuja katikati? Alikuja katikati. Elia ndio bado wiki moja anakuwepo kwenye game. Hatujakaa vizuri namba 10 ya Tanzania nayo itakuwepo. Hatujakaa vizuri kuna mtu mwingine leo tena hapa eh?
Namba 10 ya Tanzania?
Eh.
Nani huyo?
Namba 10 bora ya Tanzania. Bora toka siku nyingi. Nayo itakuwepo. Kwa sasa sijajua sasa je, mwalimu atapata wakati mgumu kiasi gani kupanga kikosi? Yule mwalimu yule mimi nakwambia atapata wakati mgumu, washabiki wa Simba watakuwa na msemo kwa sababu gani? Kuna watu watakaji benchi wazuri, alafu wataangalia ambao washabiki hawataki. Sio umeelewa mpaka hiyo? Kama sasa hivi Karabuka hiva kakaa kwenye game muda mrefu. Hamza naye karudi. Hamza naye kaanza kachaguliwa upande wa CAF. Sio unanielewa mpaka hapo? Hamza alikuwa majeruhi. Karabu ndio alikuwa anacheza. Karabuka ka benchi, Hamza karudi kaanza na amechaguliwa moja kwa moja kwenye kikosi cha CAF na kafanya vizuri kwenye mechi. Upande wa makipa. Usifikiri Manula ni mbaya, Manula ni bonge la kipa. Lakini sasa ukiangalia Kamara tena habari nyingine. Kamara naye ana dunia yake.
Kaokoa bwana kwenye ligi ya klabu.
Ya, ukiangalia namba 2 tena ya national team Ali Salim. Naye tena ni wa design yake. Ayubu wa design yake. Kwa hiyo mwalimu sasa anapata wakati mgumu, unakaa na mastaa wengi sehemu moja. Namba 2. Mwangalia yule bwana mdogo wa Burkina Faso. Ni miaka 17, kwa sababu wanasema ana miaka 17. Yule ana miaka 17, yule ana miaka 16. Mdogo sana yule. Hata ukimwangalia usoni unajua mdogo sana. Sasa yule eti ndo anagombea namba na Shabalala. Kwa hiyo niambie sasa hivi Shabalala akiwa hayupo, watu wa Simba wana wasiwasi tena. Eti juzi watu washamsahau kwamba kuna Shabalala. Kwa sababu kakiwasha mpaka watu wanasema aendelee tu huyo huyo.
Shabalala yeye kakaa benchi na wana Simba wala hawana wasiwasi. Mimi nikasema kweli maisha yanabadilika. Yaani narudia tena. Yaani Shabalala yuko benchi. Kipenzi cha wana Simba, captain. Yule mdogo anaupiga, anaubonda vya kutosha. Mwisho wa siku watu hawamsemei tena Shabalala. Yuko benchi, watu wanaona kawaida tu. Haya, hiyo namba 2. Namba 2 ya Simba sasa hivi ukihadisia ni habari nyingine. Huyo Kapombe amerudi miaka 5 tena nyuma. Mpaka timu ya taifa ameitwa. Yaani karudi miaka mingine 5 nyuma. Haya. Hiyo namba 4 kina Hamza ndio yake kina Karabutu kwa tunaizungumza hapa. Haya, huyo Chamaloni, sio wanamuita Chamaloni. Anatoka mipira kwenye mstari, yani shida. Namba 6. Mwalimu akasema kwamba oh, tumwanzishe nani? Ngoma. Sasa Ngoma naye amekiwasha, akajefa naye yupo na anafanya vizuri. Nakumbuka hapo Kagoma ameumia. Si unanielewa mpaka hapo? Mwalimu alisemeje? Kwa sababu Kagoma kaumia, ngoja nimjaribishe nani? Mkagoma nani? Ngoma. Ngoma amekiwasha mpaka inafikia hatua sasa hivi Simba anataka kuambia mkataba tena. Bado hujakaa vizuri, akajefa akiingiwa naye anakiwasha na wote wanacheza mechi. Nimekuanzia huko nyuma narudi napanda taratibu. Je, hiyo namba 8 mpaka kina Yasini sasa inabidi waanzie benchi. Maana Mavambo ndio habari ya mjini. Mwalimu sasa anashindwa kuelewa sio nianzie wapi. Hiyo namba 9 akina Ateba ndio mwalimu anahangaika. Ni maisha ya Ateba, alafu tena bado kuna Mashaka, watu wamemsahau. Ana magoli yake mawili.
Mechi mbili dogo goli mbili.
Mechi mbili goli mbili, Mashaka yupo.
Yule jamaa akipata nafasi vipi mchungaji?
Ni hatari. Ndio nakwambia hivi, Simba ina hazina. Sema mwalimu mwenyewe labda azingue tu. Sio namba kama. Sasa mwalimu naye anachanganyikiwa nitaanzia wapi?
Azingue nani amwache?
Mwache nani? Mwangalia winga huko. Haya, Mpanzu anakuja. Wiki ijayo tunaye. Haya, huyu jamaa kutoka Zambia itakuwaje tena naye? Haya, Kibu Dennis. Haya, hii namba 10 nao kuja tena ingine. Yaani Simba mwaka huu bwana. Yaani na kikosi nje kinacheza, kingine hakichezi. Kingine kinacheza. Mwalimu sasa hivi kila mechi anabadilisha watu. Kila mechi. Yaani watu wote wanacheza.
Lakini mchungaji, moja ya kitu ambacho baadhi ya mashabiki wa Simba wamekizungumza mara mara baada ya mchezo wenu dhidi ya Bravos, walisema kiwango bwana, performance ya Simba haikuwa nzuri vile, ingawa umeondoka na pointi 3.
Kuna kitu ambacho hata siku ile niliwaambia waandishi wa habari kitu hawajajua. Kwenye game hata uwe bora vipi, huwezi kucheza katika standard moja. Kwamba ulivyocheza juzi ucheze na leo vile vile, itakuwa sio mpira. Utaonekana performance sio kubwa, lakini ndio timu imeshinda. Maana kumbuka haya mashindano hayahitaji magoli mengi. Haya mashindano ni pointi 3. Na Simba kawaida yake anaendaga robo finali akiwa na pointi 9. 9 anazipata Dar es Salaam, nje anatafuta sare au ushindi, Simba anaendaga, ndio hesabu zake. Na ameanza vizuri, ameanza na pointi 3. Kwa sasa hivi anasubiri 6. Umeona hesabu hizo? Na angalia mashindano yao, ukipoteza nyumbani au ukitoa sare unakuwa umepoteza mazima. Umeona kama Yanga. Yanga sasa atalazimika nje ya nchi ashinde. Si umeelewa? Ashinde na akave tena zile alizopoteza nyumbani kama anataka kufuzu. Kwa hiyo Simba mwendo alioanza nao, mguu alioanza nao, ameanza mguu mzuri sana. Ila mimi wasiwasi wangu Simba hii nilivyoiona na nilivyoiona Simba hii na wasiwasi itakuwa inashinda mechi mpaka nje. Kwa sababu Simba sasa hivi nimewagundua wakicheza mechi nje ya Dar es Salaam tena ndio wanacheza vizuri zaidi hapo. Tuwekee ile mechi ya Libya Tripoli. Tuwekee Simba ilikuwa ndo ligi. Ina maana Simba ilikuwa na pointi 1 kule. Yeah. Tuwekee ile mechi kwa Simba ilikuwa na pointi 1. Na Dar es Salaam ilikuwa na pointi 4. Ndio maana nikakueleza Simba akicheza nje ya nchi anacheza vizuri zaidi hapa. Na wasiwasi Simba atakuwa anaweza akashinda nje ya nchi na akapata sare. Na Simba ninavyoiona.
Ukiangalia mchezo ambao umecheza hapa dhidi ya Bravos, unaiona Simba kama ikicheza hivi itapata matokeo hayo unazungumza?
Simba iko vizuri sana. Walikutana na watu ambao wamefanywa sabu kipindi cha pili wakiwa bora zaidi. Na ndio maana Simba anaweza ku maintain. Ndio maana Simba ni bora. Kama hakuweza ku maintain, magoli yangerudi. Ina maana Simba ni bora, ndio maana inaweza ku maintain ule mchezo na kuweza kutofungwa au kutoweza kusawazisha. Maana yake Simba ni bora. Bila ubora wa Simba wale wangeweza kupata goli. Sasa nyinyi mnasema tu, watu wanasema tu Simba icheza chini ya kiwango. Chini ya kiwango wakati inaweza kuzuia mtu asifunge na yeye akapata goli. Na wao walipata penalty kama Simba alivyopata penalty. Simeelewa? Walipata nafasi kama Simba ambazo walipata nafasi.
Lakini ukaweza kuzitumia kama Simba ambao shindwa kuzitumia. Na Simba wakapata penalti moja wakaitumia. Hiyo ndio maana halisi ya mpira, ndio ulivyo. Sasa watu wanataka labda Simba ingeshinda goli 5 ndio akasema Simba nzuri. Hiyo haiko hivyo. Na ukitembea katika standard hiyo ndio unaipoteza timu. Lakini huoni kwamba Simba sasa ishajua kwamba siku ile inaonekana kama inacheza chini ya kiwango, mechi inayofuata nitafanya vizuri. Atafanya vizuri sana Simba. Kwa sababu tayari ashajua kwamba nimecheza chini ya kiwango kwa watu wanavyosema, lakini Simba kucheza chini ya kiwango. Ilicheza vizuri na ilicheza kwa mahesabu na walifanikiwa. Ndio maana kocha baada ya mechi akamwambiaje, nilichokuwa nakitaka nimekipata basi. Ndio mpira halisi.
Mchungaji, nataka twende hapa sasa. Watani zenu wanaingia kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Unaona wakipata matokeo mara baada ya kupoteza mechi tatu?
Mambo ya Yanga sasa hivi bwana, mimi kuyazungumza naogopa. Maana nikizungumza yanatokea. Mimi naomba tu Mungu asaidie kesho kukuche itakalotokea na litokee. Kwa sababu sasa hivi watu wananipiga simu. Jamaa mmoja akanipiga simu toka Shinyanga sijui. Anambia wewe mchungaji ukisema inakuwa bwana sasa hivi wewe unanyamaza. Mwingine ametoka amenipigia kutoka wapi ujue? Kutoka Bunda. Anambia mchungaji bwana ukizungumza mambo unatuharibia bwana. Kwani kunyamaza unaumia nini? Na mimi nimenyamaza. Kwa hiyo nasemeje kesho itakalotokea sawa. Yanga ameshinda, haya. Ametoa sare, haya. Amefungwa za kutosha, haya. Mimi yote mimi nitapokea. Mimi naogopa sasa hivi kusema tena.
Akishinda utafurahi.
Sasa mimi akishinda nitafanyaje sasa? Kashinda. Ameshinda, haya. Ametoa sare, amefungwa za kutosha, basi. Kwa sababu sasa hivi mimi nikisema nisionekana mimi mdomo wangu mbaya, ndio mimi sasa hivi nanyamaza. Na watu sasa hivi wananichukia.
Unasubiri matokeo.
Kuna watu wa Yanga sasa hivi wananichukia. Hata kwenye tawi lile nilikuwa naendaga pale sasa hivi siendi. Wanaambia wewe mchawi, wewe mtu mbaya.
Mchungaji tena.
Ukisema wakaanza kunihesabia. Wakaniambia wewe ulikuwa tunakusikiliza. Ulisema Yanga imeshuka kiwango, hisi bado ulikuwa hatujakiona.
Kweli kawa hivi.
Ikawa hivyo. Ukasema Yanga inafungwa goli moja moja hii. Itakuja kupoteza. Ikawa hivyo. Mechi na Azam ukasema leo Yanga anafungwa. Akapoteza. Wakaniuliza mechi ya kesho Yanga na Tabora, nikamwambia naona mmoja kwenda juu. Yanga anafungwa tena, akafungwa mbaya. Na ile nikasema Yanga atashika mkia kwenye kundi lake. Mungu wangu wewe. Sasa nitakuwa sisemi. Na kweli kafungwa juzi. Sasa na kweli kashika mkia. Ndio sasa mimi nitakuwa sisemi. Kwa hiyo mimi safari ngoja nipumzike, nisiseme. Tuone kesho itatokea nini. Yeah.
Nani pale anawapa changamoto kwenye nafasi yenu ya kwanza pale? Ukiangalia katika timu hizi ambazo ziko top 4, kwa maana kwamba Simba Sports Club, Azam, Young Africans na Singida Black Stars.
Timu sasa hivi kuiogopa kuliko zote ni Singida pamoja na Azam.
Sio na
Hizo timu hatari hizo. Yanga mimi wasiwasi wangu nafasi ni ya 5. Kama kushika nafasi ya 5, kajitahidi sana ya 4. Kwenye top 4 anaweza akawepo. Ya, kwa sababu nafasi ya kwanza Simba, ya pili Yanga, nani Azam, ya tatu Singida, ya nne Yanga. Mimi ndio hesabu zangu zinanipa hivyo.
kabisa.
Na kwenye kila bingwa naiona Yanga nafasi yake ile ile aliyoshika. Ile ile. Sasa tuende taratibu. Wewe ndio unasema Yanga anaweza kumfunga Msalija kwao. Kwa sababu akitoka hapa anakutana na Msalija.
Na Msaji akatoa sare dhidi ya Kongo.
Ya. Sasa tuseme hivi, Yanga atashinda kule. Nyinyi hamjajua. Yaani hesabu za Yanga ni mbaya. Mungu amsaidie kesho ashinde. Kama atapoteza kesho, ina maana vipigo vitakuwa 5 mfululizo.
Vinne.
Sio vinne.
Alianza na Azam,
Ngoja Azam, sababu zimekuwa nyingi watu tunasahau. Kafungwa mara nyingi zaidi. Azam, Tabora, Al Hilal. Sasa kesho akifungwa itakuwa 4. Na ikitokea sasa hii ni lazima hii. Hii ya 5.
Yaani lazima afungwe goli 5.
Hii lazima afungwe. Ni kupunguza tu magoli, hii lazima afungwe. Hii ya kesho hii. Hii ndio tunaisemea hii ya kesho. Na maana sasa sitasema. Hii ya kesho sisemi.
Hausemi chochote.
Hii ya kesho tuiache.
Wewe unasubiri matokeo tu.
Matokeo yatakayotokea. Si kasema hivi.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.